Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa. Aha, tuachie pale. Akasema hivi, ngoja nirudie amo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto. Biko wananiita. Mungu akahukumu shetani, akamwambia kwa mavumbi utaishi milele na milele, utakula mavumbi na huyu mwanamke atakuwa adui wako. Hukumu ya ule nyoka ikaisha. Mungu akahukumu mama, akamwambia mama, utazala kwa uchungu. Batoto ya Mungu, tuseme kwanza vya kweli. Batoto ya Mungu, bamama, tusemeshane kwanza vya kweli. Mungu anasema bongo? Anasema mwanamke utazala kwa uchungu, ni bongo? Hatuko tunazala kwa uchungu. Siku nilienda ku maternite, nilienda kuzala, nilipata uchungu. Kila mama mwenye alienda ku maternite alizala, anajua uchungu ya kubeba mimba kuanzia mwezi moya mpaka miezi 9. Bengine wanazala kwa miezi 10, bengine wanazala kwa miezi 12. Wakati uchungu unakuya, mateso ya kwanza ya mimba, mateso ya kuzala, kila mama wote anajua uchungu. Mwenye alishaenda ku maternite anajua uchungu ya mtoto. Wakati tunataka kuleta mtoto kudunia, inakuwa ni uchungu yenye haiwezi kuelezeka. Hakuna mwanaweza uweza kueleza hiyo uchungu. Ba mama, hiyo ni laana yetu yenye Mungu alitupatia, na mpaka leo na gisi dunia itaisha, na gisi bamama biko banazaliwa banakufa, ile laana iko kwetu. Hakuna mwanamke mwenye iko anaenda ku maternite kuzala bila uchungu, kwa maana shetani ule ule nyoka anakuya tena mpaka kutufata tena, anatudanganya, banatukuta ku maternite, biko banatukuta ku maternite wakati tunaenda kuzala, bale bazungu banasema usingoye kuumiwa na machungu, kia tukupige shindano kuku mgongo, machungu yote itaisha, utazala bila machungu, utazala bien. Ile yote ni nini? Ni mashauri ya nyoka. Haleluya! Ni mashauri ya nyoka ba mama, mashauri ya nyoka. Unaenda kopitali na mimba yako, Mungu anasema hivi, mutazala kwa uchungu mpaka gisi mutaingia kubudongo. Leo nyoka anakuya anasema bongo, mutazala bila machungu. Dada, unasikia shauri za Mungu wala unasikia shauri ya shetani? Nyoka anatufata mpaka ku maternite. Unasikia mpaka leo bamama biko banafata nini? Banafata nini? Sauti ya nyoka. Mpaka leo tunafanya nini? Mashauri ya nyoka. Na kweli bamama biko wanaenda ku maternite, anabeba mimba, anafika ku maternite, yeye njo wa kwanza kulomba, nataka operation, nataka kisu, sitaki kusikia machungu, nataka munipige ile shindano, nataka ni relax, nataka nizale bila machungu. Dada, unasikia sauti ya nyoka, unasikia sauti ya nyoka. Lakini mama, kama uko Mkristo, kama unamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ukienda ku maternite, mama yangu, weye mtoto wa Mungu, we mwenyewe uko unatarajia kwenda mbinguni, we mwenyewe uko unapenda uko na mungoya Mungu, ulishakubali kuacha yote. Wakati unabeba mimba unaenda ku maternite, mama, hapana kukubali bakupige shindano kule nyuma ya mgongo, bamalize ile uchungu yenye Bwana alitia pale. Mungu ye peke njo alisema mutazala kwa uchungu, kisha weye unalomba shindano uzale bila uchungu. Ulishavunja amri ya Mungu, ulishaivunja na unakatala ile machungu yenye Bwana alitia pale. Kumbuka ile machungu haitakuua, haitakuua. Ni machungu unaisikia kwa muda mfupi, ukishaisikia unapata mtoto. Lakini mama, kila mama wote mwenye iko anaenda ku maternite, anaenda kuzala, banamupiga ile shindano kumgongo, analeta mtoto bila machungu. Alishavunja sheria ya Bwana, alishasikiliza nyoka tena, na ukimusikiliza tena nyoka, nakwambia hautamuona Mungu. Unaendelea kufanya zambi juu ya zambi zingine. Ndio gisa alisema katika kitabu cha Isaya, unaendelea kufanya zambi juu ya zambi zingine. Mama Mkristo, utakapokwenda kwa hospitali kuzala, hapana kukubali bakupiga shindano. Ile shindano inakuya kuvunja amri ya Mungu. Ile shindano inakuya kuvunja, kuharibisha. Nyoka anatufata mpaka na kwenye tunaenda kuzalia, anasema bongo. Tuko tunaambia ba munganga, naambia Mie nitazala, nitasukuma mtoto wangu, mi sitaki shindano. Sikia bale bamunganga banasema, aseme hapana, utazala utarelax, zala machungu itakutesa, unaisha kawia kuzala. Na kama uangalie mzuri, bana kuintimide na maneno, utazala ku operation, ona mtoto hapumue tena mzuri, ona mtoto anakuwa hivi, ona mtoto hivi na hivi, tunakusaidia utakufa, tunataka tukuponeshe weye na mtoto wako, kubali tu ile shindano, bana kuitikisha ile shindano. Dada, bwema gani? Bwema gani wanakubembeleza mpaka bakupiga ile shindano? Sauti ya nyoka. Bambie kwa jina la Yesu, sitakufa. Bwana alisema nitazala kwa uchungu na nitazala kwa uchungu. Kama ni siku yangu siwezi kwepa. Siku yangu ya kuzaliwa hapa kudunia sikukwepa, na siku yangu ya kufa sitakwepa. Kama njo gari yenye Mungu alinitayarishia, nitaenda na ile ile. Aseme kila wote anataka kupona nafsi yake ataiangamiza. Unataka kujiponesha uzale bila machungu, eh? Uzale bila machungu. Dada, kama uko mtoto wa Mungu, uko Mkristo, wenda ku maternite. Acha ile mchungu ikamate. Tulizala watoto bangapi? Si tuko bazima, tulikufa. Nani mwanamke akasikia alikufa na machungu? Oh, alipata machungu ya mingi mpaka kazala akakufa. Mulishaka musikia wapi? Ni kusikia uchungu mpaka saa ukifika mwisho wake mtoto anakuya. Mwisho ya uchungu ni mtoto kukuya. Mwisho ya uchungu ni mtoto kukuya. Juu ya nini mungali mnasikiliza sauti ya nyoka? Juu ya nini batu banamuke bangali wanasikiliza sauti ya nyoka? Amen, amen. Tutaendelea kusoma. Sijue nilikuwa nishafika kungapi, watoto ya Mungu, mko mnanikumbusha. Amen, amen. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Nilikuwa nishatoka huko, eh? Oh Yesu wangu, nilikuwa nishakuwa wapi? Ushangale. Aseme utazala, ile ni laana ya kila mwanamke, utazala kwa uchungu. Kuwa makini mama wowote kule kokote kwenye huko, ukiwa na mimba, wende kubali uikale pale ufike mwisho wa machungu. Sukuma mtoto wako kama inakuwa ka grave sasa. Kuko maka grave zinakuyaka, kuko bengine ba mama banashindwaka kusukuma mtoto. Kuko bengine ba mama habashindwe. Kwa maana kama Mungu alisema atatuongezea uchungu, anajua kama tutaweza kustamili, tutaweza kuvumilia na tutafika mwisho wa kuzala. Sasa kuko bale bengine ba mama benye banakuwaka na mabase za kidogo. Kuko bale ba mama banakuwaka na ile fasi ya kupitisha mtoto, fasi yake ni kidogo. Mtoto hawezi pita pale, ule anakuwa ni kaa ingine. Ule mtu batamufanya nini? Batamufanya operation juu ya kusaidia mama na mtoto kama binashindikana. Lakini sio ile shindano ya kukupiga kumgongo, unazala kawaida bila machungu, unaikala tu kukitanda, unasikia mtoto anakuya bila machungu. Sauti ya nyoka. Mwanamke, Mungu alikuumba, anakuamini, alikupatia ile machungu. Kala pale, kama unazalaka mzuri hautakufa. Kala pale, kula meno na mtoto wako atazaliwa alali, unatimiza sheria za Mungu. Lakini juu ya kupenda kupona nafsi zenu mutaziangamiza. Anasema kila atakayetaka kuponya nafsi yake ataiangamiza. Bangapi ba mama biko nenda ku maternité juu ya boga? Boga, machungu, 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 munipige ile shindano, sitaweza, sitaweza, inaluma sana, inaluma sana. Mwabuganga nabo bakishaona unatetemeka vile, banakubandika hayo. Ile shindano kwanza banakubandika hayo, unazala bila machungu. Ile shindano kwanza iko na probleme ndani ya maisha yako. Ile shindano inakuacha unakuwa mdhaifu, ile shindano inakuvunja mgongo, hautawezaka kitu mu maisha yako. Ile shindano iko na madhara ya mingi. Juu ya nini muda kidogo tu hauwezi kuvumilia ukazala ule mtoto? Lakini unapenda tu, nataka nizale, nataka nizale mzuri, sitaki hivi na hivi, sitaki hivi na hivi. Watoto ya Mungu, tuwe makini sana. Tuwe makini sana, surtout ba mama. Hiyo ni ya kwanza yenye mimi namaliza ya ba mama. Tuwe makini sana na kusikiliza sauti ya nyoka. Nyoka anaendelea kudanganya ba mama. Tunaendelea na kusoma. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Haleluya. Hapa ndio tunafika sasa. Mungu akamwambia mwanamke, hiyo ningali ni laana yetu, tungali tunalaaniwa. Na tamaa yako weye, na tamaa yako weye mama, na tamaa yako. Anasema nini? Tusome kwanza hapa.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Tamaa yako, tamaa yangu itakuwa kwa mume wangu. Amen, amen. Tuchambue kwanza hiyo, tuchambue kwanza hii. Mama, unasikia kisi Mungu anasema hiyo ni ingine amri ya Mungu. Tamaa zetu tutaziweka kwa Bwana. Juu ya nini? Sie ndio tulileta zambi, sie ndio tulileta ile yote. Sasa bamama leo, bamama balishakuwa baingambe, bamama balishakuwa bashindikana. Mungu anasema na tamaa zetu tutaziweka kwa wanaume. Huku unaona mtoto mwanamke anaenda kwa masomo, anaenda kusoma premiere, anafika museo, anamaliza, anapata madiplome, anataka sema mi banamuke bengi sana. Unaona banaenda kwa masomo, masomo ya mtoto mwanamke, anaenda kwa masomo, anasoma, anaenda anasoma, mimi nitamaliza ma universite, nikitoka kwa hii universite nitaenda kwingine, nataka nikuwe daktari, nataka nikuwe hivi, nataka nikuwe ministre, nataka nikuwe hivi, nataka nikuwe hivi. Mwanamke anasoma, mwanamke anaenda kwa masomo, mwanamke anasoma, anakuwa na madiplome na mabitu gani na mabitu gani. Unakutana mwanamke iko na pesa zake, mwanamke iko na pesa, anasoma, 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 anasoma. Unakutana mwanamke iko na elimu, iko na masomo yake, iko mwanamke kabisa, unaangalia unasema yes. Lakini utakusikia ule mwanamke anakuwa alishamaliza masomo yote, anakuwa na madiplome, anakuwa na mavitu gani, malisanse na mavitu gani, anakuwa na mapapia, anakuwa mtu mkubwa, alisoma, iko na gari ya mzuri, iko na nyumba ya mzuri, akose pesa, lakini unakia kusikia anasema banduku, si muniombee banduku, sina bwana, muniombee banduku. Banamuke bangapi benye biko banafanya maombi juu ya kupata babwana, hata kama alisoma, hata kama iko na pesa, lakini utamuona kumaombi na kitambala, naenda kumaombi, sina bwana banduku, si muniombee banduku, muniombee, nataka bwana, nataka bwana, sina bwana. Neno la Mungu litabakia neno la Mungu. Bwana akasema tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Unasikia, tamaa ingali ile ile, tamaa yangu inakuwa kwa mwanaume. Nasoma, niko na mapesa, niko na manyumba, lakini tamaa yangu naanza tafuta mwanaume. Na kwa sababu ndugu, si muniombee, sina bwana. Muniombee banduku, muniombee, sina bwana, muniombee. Unakuwa kwa maombi kila siku, majene, na uko na makaratasi, uko na mapesa, uko na mavitu gani, uko na magara, lakini banamuke bangapi uko wanalia babwana leo? Banamuke bangapi leo biko wanapiga magoti? Bangapi biko wanazeeka na manyumba na mapesa na magari, lakini habana babwana, mehana amani, kwa maana anakosa. Mwanamke gani leo tutasema ba mama, tuulizane kwanza ba mama, hata kama mko mnakatala kukomenti pale na kunijibia, muweze kunijibia batoto ya Mungu, tukomenti, tuko tunaongea ba mama kwa ba mama. Mama gani mwenye anaweza sema mie sina tamaa ya mwanaume? Tunaulizana ba mama. Mwanamke gani mwenye atasema mie baba bwana, mie baba bwana, mie siko kule? Mwanamke gani mwenye anaweza sema vile akose? Kuko bale banamuke benye balishaka pata madeception njo banaweza fanya hivi, mie mwanaume no, nilishachoka, banaume balisha ni decevoir. Tuache kwanza bale ba mama benye biko banasema balishachoka, kwa maana kuko ba mama banaikala mu manyumba leo habana tena hamu, habana tena hamu na babwana, habana hamu. Lakini mwanzo walikuwa na tamaa kwa wanaume, na Biblia ikasema tamaa yako itakuwa kwa mwanaume na ule mwanaume atakutawala. Mwanamke gani mwenye hapa anaweza sema mimi sitaki mwanaume? Mwenye anaweza sema ni hao mwanamke wameshapata madeception. Juu kuko mwanamke washapata madeception na babwana, hana hata hamu tena mwanaume. Mbo mimi nasemea tuseme kwa bali, tuseme kwanza kwa bali benye bayaolewa bafie. Tuseme kwanza kwa mwe bafie, we mwenye ungali kwenu, ungali fresh. Ungali fresh au yazala. Uko kwenu ungali kabisa fie. Amen, amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mwanamke gani mwenye atasema hana tamaa ya mwanaume? Kwa mwe bafie kwanza, mwe bafie. Mwe batoto banamuke. Mwenye ungali kwenu, ungali fresh, unasoma, unafikisha 19, 20, 25, kisha useme mie sina shida mwanaume, utakuwa unasema bongo. Kila mtoto mwanamke wote anakuwaka, hata anasoma, hata anafanya nini, anaendaka anatafuta mwanaume.
Tamaa yake yote, na gisi neno la Mungu lisema tamaa zenu zitakuwa kwa wale wanaume. Tamaa zetu anasema na batatutawala. Amen, amen. Anasema na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala, naye atakutawala. 17 Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa. Haleluya! Aseme Mungu akamulaani, akalaani mwanaume, akamwambia na weye mwanaume. Mungu alishamaliza kulaani ile nyoka, alishalaani na ule mwanaume, mwanamke atazala kwa uchungu, na tamaa zetu sie mama, wanaume watatutawala, na tamaa yetu itakuwa kwa wanaume. Hapa sasa inakuwa ni kungambo ya mwanaume. Mwanaume naye akalaaniwa. Mwanaume naye akalaaniwa. Mungu anamulaani, anasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unasikia? Ardhi imelaaniwa juu ya mwanaume. Budongo hubu unalaaniwa juu ya mwanaume. Budongo bukalaaniwa, hiyo ni laana ya mwanaume. Akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Unasikia? Mwanaume akasema budongo unalaaniwa, ardhi imelaaniwa, utakula kwa uchungu, utakula kwa jasho mpaka mwisho wa maisha yako. Hiyo ni laana ya mwanaume. Hiyo ni laana ya mwanaume. Atakula kwa jasho. Amen, amen, watoto ya Mungu, sorry, nalunguza chungu watoto ya Mungu, sorry. Nilisahau kabisa. Yo Mungu wangu wewe. Yo. Usangale. Sorry, sorry watoto ya Mungu, sorry, sorry. Nilikuwa niliacha chungu, mnasikia makengele inaanza lia. Nilikuwa niliacha chungu kumoto nikasahau, njoo inalungula kule. Njoo ile masone, njoo inabakia inalialia kule. Amen, amen watoto ya Mungu. Tunaendelea. Ya. Tunaendelea watoto ya Mungu. Aseme udongo umelaniwa, mwanaume atakula kwa jasho. Na tamaa yetu tutazitia, tamaa za mama tutazitia kwa bwana. Na babwana nabo laana yenye Mungu asema mpaka gisi batarudia kubudongo, mpaka gisi wanaume batakufa batarudia bubudongo kwenye balitoka, batakula kwa jasho. Njo maana mwanaume kokote kwenye huko utakula kwa jasho, utamkulisha ule mama kwa jasho, utakulisha wale watoto kwa jasho, utatafuta kwa jasho mpaka gisi utakufa. Na ndio maana baba, rizika na maisha yenye uko nayo, rizika pana kwenda kutafuta vya kutafuta. Baba, rizika kwa maana ile nyoka unapata ndio yenye Mungu anakujalia. Usitafute, usisikie sauti ya nyoka, usitafute mashauri ya nje. Kula ile ile ukirizika na kusema hii ni laana yenye Mungu alitulaani. Alisema tutakula kwa shida, na kweli na kwa shida ndio tuko tunapata hii chakula. Kwa shida ndio tuko tunalipa nyumba. Kwa shida ndio tuko tunafanya hivi. Ndio maana shida hazitaisha kudunia. Shida hazitaisha kwa maana ni laana yenye Mungu alitia. Ni laana, na ndio maana shida hazitaisha. Bwana, kulipa nyumba ni shida. Kuleta chakula munyumba mwanaume ni shida. Kupata hivi ni shida. Kufanya hivi ni shida. Ni neno lenye Bwana alisema tutakula kwa shida. Amen, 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 watoto ya Mungu. Ya, unasikia masone inanisumbua sasa hivi.
Ni hatari hizi nyumba hizi bandugu. Amen, amen. Tunaendelea na kusoma, tunaendelea kusoma. Uchungu atakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen, amen. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za bondeni kwa jasho la uso wako. Utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Amena. Amen, amen, watoto ya Mungu. Na waza tunasikia hapa neno la Mungu gisi linasema. Amen, amen. Njo maana huku nakia kukutana bamama bengi hapa, ninataka kusema juu ya bamama. Bamama, juu ya nini kila wakati sie bamama tunapendaka banaume batusikilize sie kila wakati? Ni tangu ndani ya shamba la Edeni, mwanamke akaleta tunda akamuletea mwanaume, akapenda mwanaume amusikilize, mwanaume akakula ile tunda, mwanaume naye akamusikiliza mke wake. Bamama bengi kwa leo banapenda banaume bakuwe banabasikiliza. Manake mwanamume akisema tu bwana musikilize, mwanaume akisema hivi bwana musikilize. Sio mubaya mwanaume kusikiliza bibi yake, sio mubaya, lakini ujue ni maneno gani yenye kunasikiliza bibi yako. Hapa ninaenda ngambo ya papa. Papa, jua ni maneno gani enye kunasikiliza huyu mama. Huyu mama asikuletee tena tunda. Huyu mama ataleta mashauri kule nje, anakuletea tena munyumba. Kumbuka wakati alienda akaleta chakula, ukaikula ukalaaniwa. Leo papa umelaaniwa juu ya mama. Alileta matunda nje ukakubali ukakula. Leo umelaniwa, utakula chakula chako, utatafuta pesa, utakula mboga zako kwa jasho na mpaka gisi utarudia. Ni juu ya nini? Ulimusikiliza mke wako. Kuko maneno utamusikiliza mke wako na kuko maneno yenye hauwezi kusikiliza mke wako. Sio kila maneno. Ba mama, tuache babwana yetu basikilize sauti ya Bwana kuliko kutusikiliza sie. Mama kabisa mwenye anaokoka, mama mwenye anaokoka kweli kweli, kwa maana kuko mama benye baokoke kweli kweli. Mama mwenye anaokoka kweli kweli hawezi kupenda bwana yake amusikilize. Ni afadhali bwana yangu asikilize sauti ya Mungu, kwa maana ule ule Adamu angesikilizaka sauti ya Mungu, angekubali kusikiliza sauti ya Mungu, hangekubali ile mashauri ya ule mwanamke alimuletea, mashauri yenye alitoa kule nje, mashauri ya nyoka. Ba mama, tusiongeze zambi juu ya zambi zingine. Tukwe tunaacha wanaume wetu basikilize sauti ya Mungu kuliko kutusikiliza sie. Twende kusoma katika kitabu cha Zaburi. Twende kusoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ngapi? Usikie wanasema aye juu ya mwanaume. Bamama, tuache wanaume bakwe wanasikiliza sauti ya Mungu. Unapasha kumpepelea bwana yako asikie sauti ya Mungu, asisikie sauti yako. Kumbuka mshamba la Edeni, Adamu alisikia sauti ya mke wake. Wakati Adamu alisikia sauti ya mke wake, na ndio maana dunia leo inaenda kuangamia juu ya ule bwana Adamu kusikia sauti ya ule bibi. Na mpaka kwa leo kuko bababa bengi wanapenda sikiliza babibi yao. Papa, angalia ni maneno gani ule mama iko anakuletea. Angalia ni mashauri gani ule mama iko anakuletea. Ule mama sikufanye tena ukaingia jehanamu. Ule mama sikufanye tena unafukuziwa kama gisi ulifukuziwa katika shamba la Edeni. Kumbuka gisi ulifukuziwa ukajikuta huko buchi. Papa, ni juu ya nani? Ni juu ya mama, juu ya yetu sie mwanamke, juu ya kupenda kutusikiliza. Ulinisikiliza ukalaaniwa, leo umelaaniwa baba, leo umelaaniwa juu ya mama. Na ndio maana siku ya leo, ili tusiongeze zambi juu ya zambi zingine, papa, hapana kukubali mwanamke maneno yote anakuletea. Kagua, jua ni mashauri gani, mara ukuwe macho, usidanganyiwe ketena gisa alikudanganya kule kushamba la Edeni. Hapa kwa leo usikubali, kuwa macho, kuwa ekenge. Bamama biko wanapeleka wanaume sana jehenamu. Bamama biko wanapeleka wanaume sana jehenamu. Bamama, mama, kama unaokoka utachagula fadhali bwana yangu asikie sauti ya Bwana kuliko kunisikiliza mimi.
Kwa maana Bwana akisikia sauti ya Mungu, na waza Adamu angesikiaka sauti ya Mungu mule mwa ile pori, mwa ile shamba, kama leo dunia ni paradiso. Lakini mama analeta mashauri, Bwana anaitika naye anakula. Leo angalia kwenye tunaishia. Na ndio maana siku ya leo bamama bababa bengi wanaenda kuangamia, bababa bengi wanaenda kupotea umilele. Juu ya nini? Siye bamama, juu siye bamama hatupendi kuokoka, hatupendi kumtafuta Mungu. Tusome kwanza katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mia moja makumi ngapi? 128, 128, 1. Yo, naanza changa Francais na Kiingereza. 128, 1 mpaka ku 3. Amen, amen. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema nini hapa? Sa combien? Sa 28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri kila mtu, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni. Amene. Wakizunguka meza yako. Amen, amen. Na waza tunasikia pale watoto ya Mungu. Mama, kama unaokoka kweli kweli, mama, kama unaokoka kweli kweli, acha bwana yako asikilize sauti ya Mungu. Acha bwana yako asikilize sauti ya Mungu. Bamama leo banakuwa banaenda kwa bafumu kutafuta madawa. Banasema seme mie nataka nikuwe sema moja. Nataka nikuwe nasema Bwana anafanya vile vile. Nataka bwana yangu anaenda kwa bafumu, anaenda kwa ile nyumba koko kwa ule mfumo. Baba niko hapa. Nataka mie, mfumo anambia nikufanyie nini? Nataka mie. Nataka kenye ndakuwa nasema bwana yangu ni kile kile. Nikisema bwana yangu hakuwa anasikiliza. Bwana yangu anipatie yake hiki. Bwana yangu anifanyie yake hivi. Bwana yangu hata anapata pesa anifanyie yake hivi. Nataka bwana yangu nikuwe sema moja. Nikisema nataka hiki bwana atoe. Na nikimwambia bwana bakia hapa, nataka bwana bakia hapa hapa. Nikitaka bwana sitoke, asikuwa anaenda anatembea kwa wengine watu, nataka kenye mimi nasema kyote, nataka unifanyie hiyo dawa. Banamuke bengi banaenda manyumba bafumu kwenda kuneutralize banaume yao, kuneutralize babwana yao. Banasikia mashauri ya pembeni, ule mfumo anakupatia madawa ya kuneutralize bwana yako juu ukuwa unasikili bwana kwa anakusikiliza. Na mwisho ya pale ule bwana anaenda jehanamu na wewe peke unaenda jehanamu. Acha bwana yako aweze kusikia sauti ya Mungu. Acha bwana yako aweze kusikia sauti ya Mungu. Ile ile yenye Mungu alimwambia njoo Bwana afanye kwako. Kama unataka weye njoo Bwana asikie vyako, nakwambia mtaangamia jehanamu. Na bwana utaenda jehanamu, na bibi utaenda jehanamu. Kama weye bwana utajiachilia, ubakie unasikiliza mashauri ya bibi yako. Usikubali kusikiliza mashauri ya bibi yako. Lakini sikusema babwana batukansele basiko banatusikia. Hapana, kuko maneno yenye Bwana. Kama uko mcha Mungu au uko mpagani, utasema no, hivi venye huyu mama ananiambia. Na ndio maana unaona kama wanaume wanakuwaka hivi. Mwanaume kabisa mwenye anaitwa mwanaume, bibi akimwambia maneno, unasikia kisi bwana anafanya, anasemaka, chunga. Nilishasikia, nitakujibu. Nitakujibu. Njoo gisi wanaume wanakuwaka mwanaume kabisa. Unasikia bibi anamwambia papa, unaona sasa bile vitu unaona nilikuwa na shida pesa fulani. Papa niende fasi fulani. Papa nilikuwa naona tufanye hivi na tufanye hivi. Wewe unaona Unasikia jibu ya bwana atamwambia, bwana atamwambia, okay, nimeshasikia venye unasema lakini nipatie muda nitakujibu. Ule ni mwanaume. Mwanaume anaye kukagua maneno. Mwanaume mwenye anaye kukagua maneno. Mwanaume mwenye anajitambua ye ni mwanaume. Mwanaume mwenye anajijua mie niko mwanaume hawezi jibia pale pale. Mwanaume kabisa, mwanaume hajibi yake pale pale, anasemaka okay, nipe muda nitakujibia. Bwana anatoka asubuhi anaenda kukazi. Ndio unaona kama mara mingi mabwana wakilala kukitanda macho inakuwa kayolo. Amen, amen ba mama. Mimi nasema bongo. Unakia kukutana wanaume wengi kukitanda sasa mnalala. Mwanaume macho yake yanakuwa yanaangalia yulu. Juu ya nini macho ya mwanaume yanakuwa yanaangalia yulu? Unawaza. Iko anaangalia ile maplafo, iko anawaza. Anawaza mambo ya kukazi, anawaza maneno yote ulimwambia, iko na itafakari. Hii maneno mwanamke aliniambia nikikumjibia hai.
Iko na tafakari. Ule ni mwanaume mwenyewe anajielewa. Mwanaume hakwake anaropoka ropoka. Mwanaume si wa kusema sema. Mwanaume anasikilizaka na meza. Mwanaume anasikilizaka na meza. Anakuya kujibia nyuma, anajibia kianaume, hata jibia kianamuke, anajibia kianaume. Lakini kama mwanaume alishapelekewa kwa wafumu, alishapelekewa kwa madawa, hakuna vya kufanya. Hakuna vya kufanya. Hakuna vya kufanya. Unakia kukutana mwanaume, bakimwambia tu a, naye anafanya vile vile. Juu alisha kamata akili yake. Bakimwambia a, naye anafanya vile vile. Bakimwambia a, anafanya vile vile. Amen, amen. Mwanamke, acha bwana yako asikilize neno la Mungu ili maisha ya watoto yako iwe sawa, ili maisha yako wewe peke iende sawa sawa. Hapana kuoblige mwanaume mpaka tu venye unasema mpaka vikue. Mama, mpaka kenye unasema tu papa, mpaka leo itaeleweka. Kama leo akufanya hivi itaeleweka. Nilishasema hivi na nilishasema hivi. Na nikishasema atafanya hivi. Mie asicheze na mie. Asicheze na mie, mie benye nilishasema na ndio itakuwa. Nyoka. Ile ni maisinya ya nyoka. Alama ya nyoka. Unapeleka ile nyumba yako wapi? Neno la Mungu linasema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake ye peke. Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake kwa hekima. Mwanamke mpumbavu anasema mpaka mie itaeleweka, mpaka unipatie, mpaka nifanye hivi na hivi, mpaka hivi, mpaka hivi. Papa, kuwa makini sana. Na ndio maana bapapa muko mnakatala kumcha Mungu. Muko munakatala kumcha Mungu. Na ndio maana ba mama biko banabapeleka kwa banabapeleka. Sikia neno la Mungu kisi linasema, muikale nao banamuke kwa akili. Juu ya nini Mungu alisema muikale nao mwanamke kwa akili? Kwa maana Mungu anajua mwanamke. Mwanamke ni mwepesi kwa kudanganyika. Mwanamke ni mwepesi kwa kudanganyika. Mwanamke ni mwepesi kwa kudanganyika, na ndio maana nyoka alimdanganya kule katika shamba la Edeni. Wona waza ule nyoka angekutananaka na Adamu. Wona waza ule Adamu angedanganyikaka hivi na hivi. Angemwambia nyoka, wende kwanza, mimi naenda kuwaza. Wende kwanza, hii maneno unanambia, mimi naenda kuwaza. Na ndio maana nisha kusema mwanaume, wakati nyoka anakuletea maneno, mwanamke anafananishiwa na nyoka. Mwanamke anafananishiwa na nyoka. Wakati mwanamke anakuletea maneno, njoo sasa unafika unasema siwezi kwanza kukujibia, chunga nipatie muda nitakujibu. Vile ni mwanaume. Mwanaume mwenyewe anajielewa. Kwa maana wakati mwanaume alikutanana na ule nyoka kule, ule mwanaume wakati alikutanana na nyoka kule alikutanana na nyoka kule kunani kushamba, bangekutananaka na kwambia nyoka hangeweza kumdanganya Adamu, hangeweza. Lakini sie mama tuko wepesi, tukakubali, tukaleta matunda, nikamwambia bwana yangu tukule, bwana naye akakula. Mwanaume usikuwe vile, mwanaume usikuwe mregevu, mwanaume usikuwe hivi hivi, mwanaume kuwa mwanaume, kuwa responsable. Wakati nyoka nakuletea maneno, wakati nyoka nakuletea maneno, anza kuitafakari, anza kuiwaza, hapana kumujibiajibia, asikuintimide. Na ndio maana naambia bapapa, hampendi kumtafuta Mungu. Bapapa bengi abapendi kumtafuta Mungu. Bapapa bengi abapendi kwenda kukanisa. Bapapa bengi abapendi kusoma neno la Mungu. Na ndio maana banamuke bana batesa. Ndio maana banamuke bana bapeleka kumadawa. Ndio maana mwanamke akikohoa mwanaume anatetemeka. Mwanamke akikohoa mwanaume anatetemeka. Juu ya nini? Hauna nguvu, hauna neno la Mungu. Ile kukohoa alishaenda kubafumu, wanampatia madawa. Akisemea tu kwa ile maneno. Akisemea tu kwa ile maneno, mwanamke anaogopa. Mwanamke anaogopa, mwanaume anaogopa. Juu ya nini? Mwanaume haupendi kutafuta neno la Mungu. Juu ya nini Mungu alikwambia weye mwanaume? Anakwambia hivi, huyu mwanamke huyu ikala naye kwa akili. Aseme munaona haba mama haba. Amen, amen. Aseme munaona haba mama haba, muikale nabo kwa akili. Mungu anatujua. Mungu anatujua kama tuko wepesi kudanganyika. Mungu anatujua kama tuko nyoka. Mungu anajua mwanamke kama ni nyoka. Mwanamke ni nyoka, na ndio maana Mungu alimwambia mwanaume, huyu mama huyu kala naye kwa akili. Kama utaikala kwa akili, akili gani yenye Bwana anasema? Akili gani yenye Bwana alisema mwanaume ataikala nayo? Penda kusoma neno la Mungu.
Mche Mungu, mtafute Mungu, kuwa baba wa maombi, kuwa baba wa maombi, uende kukanisa, fanya kanisa, kazi ya kanisa, mtafute Mungu, kupenda kuomba sana. Ule mwanamke hata anaenda kwa mafumu yake hata kuweza, lakini juu haumpendi Mungu, haupendi kwenda kukanisa. Bapapa bengi habapendi kwenda kukanisa, bapapa bengi habapendi kusoma neno la Mungu, bapapa bengi habapendi ni mapolitiki na mapolitiki, ni makabumbu na makabumbu na mabitu gani habapendi. Na njoo maana banamuke biko wanabakalangia, njoo maana banamuke biko wanabaungia. Amen, amen. Njoo maana banamuke biko wanaungia wanaume. Banakuwa banapiga sombe banatia viungo, banapiga mayai banatia viungo, banapiga nyama banatia viungo, anachoma kandizi anatia viungo. Unakia kutana baba mama akisema tu nasikia ba mama kule kwenye tunakuwaka. Mie nikisema tu bwana yangu ananisikiaka. Mimi nikikohoa tu nikisema bwana yangu ananisikiaka. Mie siko bale babibi aseme naambia bwanangu nataka hivi, bwanangu afanye fanye hivi. Nikisema tu anaitika. Unasikia wengine ba mama, mama, wewe unafanyiaka nini bwana yako juu? Mbona si bwana yetu tukibambia wanatugangiaka? Nikiambia bwana yangu mafuta iliisha, bwana anaganga. Bwana yangu bilato bilisha, bwana anaganga. Batoto habana hiki, bwana anaganga, hata iko na pesa anaganga anipatie yake kitu. Sasa wewe unafanyaka nini juu? Aseme anaitikaka. Unataka na wewe nikuoneshe. Unakia kutana ba mama baranza kuambiana siri ya ba mama, unayua. Wewe ukuye tu unaonaka. Wewe utieti pale kuoree yake. Sasa utapiga tu chai au nini? Mutilie mule mayai tena umukulishe. Wewe mutilie tu, kimutilia tu kale pale vile. Yeah. Kesho tu anza sema, uone si bwana atatosha vyote na sekre na kode yote atakupa. Na kode yote atakupa. Na kode yote atakupa. Wewe kamata tu ifanye hivi. Fanya hivi. Niko na shangazi yangu kwa Afrika. Ule shangazi yangu ni bala. Dawa zenyewe ananitumiaka kuposte ni hatari. Ile dawa zake hazikwake zinarate. Akinitumia tu. Oh, maana yake ndio maana unaona mie si jali na kutumika, si jali na kwenda wapi juu Bwana akitumika na nitumikia mie. Amen, amen. Mwanaume mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Kukutanana na mwanamke mpagani. Ukikutanana na mama mpagani nakwambia baba utaenda jehanamu. Nyumba yenye iko amo na mwanamke mpagani, ile nyumba inapotea, na baba anapotea, na mama anapotea, na watoto wanapotea. Mama mwanamke akisimama, hii ni teme yangu, mwanamke akisimama, ninataka kufika mwisho, hii ni part 1. Mungu anisaidie. Kesho ni siku ya 5, kesho ni siku ya 4. Mungu anisaidie nifanye part 2, kwa maana ni ya mrefu na njoo maana nitaikata niendeleshe. Ndaweza penda ushe bamama wengine wakisikia part 2 kesho batakuya nao wasikilize. Twende polepole mpaka tufike kwa mwanamke, tujue thamani ya mwanamke, tujue kazi ya mwanamke munyumba, kazi ya mwanamke katika ndoa, kazi ya mwanamke katika kitendo cha ndoa, kazi ya mwanamke katika usafi, kazi ya mwanamke kanisani, kazi ya mwanamke kazi kusosiete, kukanisa, kazi ya mwanamke mkanisa, kazi ya mwanamke, tujue thamani ya mwanamke. Amen, amen, watoto ya Mungu, tufike mwisho tujue, kwa maana ukikatala kusikia mashauri haya utasikia mashauri ya nyoka, na ukishasikia mashauri ya nyoka utaenda jehanamu. Amen, amen. Hapa niko juu ya baba. Baba, hapana kumsikiliza mama, hapana kumsikiliza mama akiwa mama ni mpagani. Na sio kusema mama mpagani ataleta mashauri yote ya mubaya. Hapana. Wewe sikiliza venye anakwambia, anza kuvietidie, sio uropoke ropoke. Mwanaume haropokake. Mwanaume anakuwaka akisikia neno ananyamanza. Amen, amen. Mwanaume anasikiaka neno na ananyamanza. Tafakari ile neno, ukishaitafakari muite sasa, mwambie mama, mimi nilikuwa naona hivi. Usifanye sawa vile shamba la Edeni. Anakuletea tu tunda na wewe wa unakula. Kamata tunda iko butamu baba. Onja usikie butamu. Sasa alisikia tu alikula tunda. Adamu akakula tunda, akasikia iko butamu, akaendelea kula matunda yote ya mshamba yote akaimaliza. Amen, amen. Usikuwe sa ule mwanaume, kumbuka gisi Bwana alikulaani. Usikubali tena wakati Bwana akakulaani ukaenda sa jehanamu. Kwa maana Mungu alikusikilia huruma. Alikubali akakuponesha ile kosa ulifanya mule mwa shamba la Edeni. Akasema sitakubali, acha niende katika msalaba, nibebe msalaba. Akamwanga damu yake juu akuokoe. Kwa maana alisema ukikula tunda hii kufa utakufa. Na kweli ulikufa katika kiroho.